Wizara tano ngumu safari hii kusalimika panga la Rais Samia.
Hilo swali jibu.
Unasema?
Wizara tano ngumu safari hii kusalimika panga la Rais Samia.
Hapa blaza lazima awepo hapa. Blaza lazima awepo.
Hapa.
Kwenye hizo tano ngumu
Braza gani?
Mtamsikia. Utasikia hapo ukisoma.
Sasa bwana, taarifa ni kwamba msikilize kwa umakini hizo wizara tano ngumu.
Ndio.
Ni wazi kwamba wakati joto la panga pangua ya Rais Samia Suluhu Hassan linaendelea kupanda, huku mawaziri wanaoongoza wizara zinazojulikana kuwa ni ngumu wakiwa katika kitendawili cha kuvuka daraja hilo. Tathmini ya Nipashe ambayo imeegemea zaidi rekodi za kihistoria, wizara hizo ni zile ambazo mawaziri wake wamekuwa wakihudumu kwa kipindi kifupi na ni nadra sana kutoguswa kila mabadiliko ya muundo wa baraza la mawaziri yanapofika.
Tan, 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 tan.
Marejeo ya rekodi ya kihistoria yanagusa wizara hizi hapa: Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Wizara ya Maliasili na Utalii, Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ujenzi na Uchukuzi na Nishati.
Walete. Nilijua. Blaza.
Itakumbukwa kwamba mwaka 2015 Rais John Pombe Magufuli hayati alipoingia madarakani aliteua manaibu mawaziri kwenye baadhi ya wizara pasipo kuteua mawaziri. Hata hivyo akawateua mawaziri baadaye. Sasa kwa mujibu wa sheria nchini, mwenye mamlaka ya kuendesha wizara ni waziri kamili. Wizara mmezisikia eh?
Nimesikia hadi ya maliasili na utalii.
Hiyo tena utaiacha?
Eh?
Kwenye wizara ngumu unaiachaje?
Haiwezi kuiacha.
Ugumu wake ni nini bwana utalii? Wewe bwana utalii tusaidie.
Maana una uzoefu sana na haya mambo haya.
Ili eneo ni la kwako.
Na inakuwaje ngumu wakati watalii wanakuja mpaka na nyumba zao kwa mujibu wa msemaji mkuu wa serikali?
Kwa nini wizara inakuwa ngumu?
Moja kati ya wizara, yani maliasili na utalii ni kama nishati. Kwa ufupi kwanza ni wizara ambazo zina pesa.
Engine.
Yani zina pesa na zimezungukwa na wadau wenye pesa.
Ala.
Si mnanielewa kwanza kuanzia hapo kwenye hiyo line eh?
Tunakusikia.
Lakini zimezungukwa na watu wenye pesa.
Kurasa za magazeti.